Ninaitwa Mganyizi Leonard Feruzi, ni diwani wa kata hii ya Misungwi. Nimekuja kwenye familia hii kuwapa pole kwa msiba uliotokea. Kweli ni jambo la kusikitisha kwa tukio hili, ni tukio ambalo kila mtu limemhuzunisha, lakini kwa sababu limetokea, hatuna namna, tunamkabidhi Mwenyezi Mungu na tunazidi kuiombea familia hii iendelee kuwa na uvumilivu na utulivu kwenye kipindi hiki kigumu. Lakini kwa kweli jambo hili limewatusikitisha watu wa kata hii ya Misungwi, na mimi kama diwani wa kata hii ya Misungwi ninaungana na wananchi wote ambao wamekuja kuwatia faraja familia hii, kuendelea kuwaombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia uvumilivu. Asante sana.
Asante sasa mwandishi wa habari. Sasa mimi kwa kweli nafarijika napoona wanandugu kwa ajili ya kunitia moyo, maana kama mimi mwenyewe nikikaa peke yangu kwa kweli sitaweza hata kuwa na nguvu hata ya kufanya kitu chochote kile. Wanapokuwepo wanandugu wanisaidia kwa hili mtu mwingine. Sasa hata kutunza imekuwa sasa na familia mbili na hapo katoto, basi wengine wananishika mkono kwa ajili ya kunisaidia hata kukalea mpaka katoto. Sasa nilikuwa sana nahitaji faraja kwa kweli kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki, na pia ninatoa pongezi na shukrani za dhati kabisa kwa mkoa wa Mwanza na mkuu wa wilaya Nyamagana. Kwa kweli tumekuwa naye bega kwa bega tangu tukio lilipotokea usiku na mpaka jana wakati wa kuaga na kuondoka na kuruhusiwa, na pia tena akatutolea tena usafiri na misaada mbalimbali. Kwa hiyo nazidi kumwambia kabisa huyo mama mheshimiwa mkuu wa wilaya Nyamagana amzidishie kwa kweli hata ule kuishi kwake katika ulimwengu na katika kazi yake. Nazidi kumtangulia na kumuongoza upendo alionao na utumishi huo bora akazidi kuendelea nao. Na pia ninaomba kabisa Mwenyezi Mungu ashushe baraka angalau akaweze kuwa tena akapandisha hata akawe mkuu wa mkoa. Na pia mkuu wa mkoa na mwenyewe natoa shukrani za dhati, aliweza kufika pale usiku kwa kweli kwa ajili ya kuja kutoa faraja, na hatimaye akatoa chochote na yeye kwa ajili ya kusaidia familia hii, na kweli tumeweza kusaidiwa kwa kweli kutokana na hali ngumu tuliyokuwa ya msiba mzito kama huu usiobebeka kwa kweli. Na pia naendelea kumshukuru Mheshimiwa diwani, naye ametufikia tena katika siku ya leo wa kata ya Rwanhima. Na pia wewe pia mwandishi wa habari, nashukuru kuweza kufika nawe kwa hii, ukijua majukumu yako ya kwenda kupata taarifa mbalimbali kwa ajili ya tukio hilo la kikatili. Basi nazidi tu kuomba vyombo vya habari na vyombo vya dola vikazidi kufanya kazi, hatimaye huyo mtuhumiwa naye tarajiwa akaweze kukamatwa na kutiwa mbaroni kwa kweli, ili kusudi iwe fundisho hata kwa wengine walio na tabia za kinyama namna hiyo. Sije nikamsahau Mheshimiwa kata ya Misungwi, Mheshimiwa Mganyizi, naye tumekuwa naye hapa tangu asubuhi, kumbe hata jana alifika kule, japokuwa mimi sasa basi nilikuwa sijamuona. Kwa kweli viongozi wote wa chama na serikali kwa kweli wameonyesha upendo wa dhati kwa kweli na huruma nyingi. Mungu azidi kuwatangulia na kuwaongoza.
Kwa jina mimi naitwa ni Jafet Yona Stefano Mpanduji ambaye ni mdogo wa marehemu dada yangu ninayemfuata kuzaliwa, dada yangu kitoka inafuata mimi, ambaye amefariki.
Weka haraka. Na jana mkapenda eneo kwamba mwisho hapa ni hata mkaweza mkatumia mkaweka hata mtu mkajenga nyumba hata mkauza sehemu mkajenga nyumba mtu akawa anakaa hapa kwa muda wote analinda hili.
Dada ana umri wa miaka 36. Pia wale watoto wake, mtoto wa kwanza alikuwa na umri wa mwaka mmoja na miezi 3, na ule mtoto wa mwisho mdogo alikuwa ni mtoto wa miezi 9, alikuwa na 9, alikuwa ananyonya bado.
Tukikaa wazi hapa tayari. Hapa mjini
Sasa umauti uliweza kuwakuta ni tukio la kuungua kwa moto nyumbani hapo Mwanza Buhongwa. Sasa kutokea kwa tukio lilitokea majira ya saa 10, majira ya saa 6 usiku, ambapo mimi naishi Dar es Salaam, sikuwepo, nilipigiwa simu usiku na kuanza safari kuja nyumbani huku. Ila tunashukuru uongozi wa serikali kwa tuliweza kufika katika eneo lile mapema zaidi. Kwa wilaya alikuwepo na wa mkoa aliweza kufika katika eneo hilo la hapo Buhongwa. Zaidi ya yote, mimi sina cha ziada kingine. Ninashukuru serikali yote imeweza kutusapoti namna mbalimbali ya kuweza kufanikisha maziko ya wapendwa wetu. Tumewazika katika eneo hili, basi mimi sina cha ziada. Tunashukuru sana uongozi wote.